فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mume amemkataza mkewe kutia hina kwa sababu hawezi kusitiri mikono yake anapotoka nje katika safari zake, lakini mke hataki hilo na anaendelea kufanya hivyo japokuwa hajisitiri mikono yake anapokuwa anatoka nje ya nyumbani mwake. Nini hukmu juu ya hilo? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Almar'atu ma'muratun shar'an bisitri jami'i zinatiha illa ma dhahara minha. Jawabu ni kwamba mwanamke amelazimishwa kisheria, ameamrishwa kusitiri mapambo yake yote isipokuwa tu yale ambayo kikawaida yanadhihirika yenyewe na ambapo inakuwa haiwezekani kuyasitiri mapambo hayo, ambayo pia hayo maulama wamechambua maana yake katika kauli tofauti. Jumla ni kwamba alhinna fi kaffai almar'ati yu'tabaru min az-zinati, hina inayotiwa mikononi inazingatiwa kisheria kuwa ni katika miongoni mwa pambo, na pambo hilo ni pambo ambalo linatakiwa lisitiriwe, wasilione isipokuwa wale ambao ni maharim, waliokuwa ni mahramu zake tu, si watu wa mbali waliokuwa ni ajanib. Kwa hivyo mume huyo ana haki ya kumkataza mkewe kufanya hivyo ikiwa atatoka nje bila kusitiri mikono yake. Ama ikiwa ataweza kusitiri mikono yake, basi anayo haki ya kujipamba, na bila shaka mwanamke kujipamba kwa ajili ya mumewe ni jambo zuri. Lakini ikiwa sasa anajipamba kwa ajili ya mumewe kisha anatoka pambo na pambo lile mpaka nje, wakaliona pambo hilo watu waliokuwa si halali kwao kuliona pambo hilo, itakuwa anafanya makosa. Kutokana na hayo kwamba inakuwa taruku zinati binisbati laha aula min fi'liha, kuliacha pambo hilo kwake yeye huyu mwanamke kwa hali hiyo ni bora zaidi kulikoni kulifanya pambo hilo. Na mume haitodhuru kitu kumzuilia mkewe kufanya hivyo, japokuwa atakosa sehemu katika raha ya nafsi na starehe yake kwa kuona mikono ya mkewe imejipambwa vizuri. Na mke kwa nini asiwe mtiifu kwa mumewe kiasi ambacho afanye pambo lile liwe ni maalumu tu kwa ajili ya mumewe, na atakuwa hapo ametii amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, na ametii pia amri ya mumewe. Kwa nini asifanye hivyo? Kwa nini amnyime mumewe raha ya kumuona akiwa amependeza namna ile kwa sababu ya kuhofia tu kuwa hawezi kuvaa soksi au kufunika kwa gloves akitoka nje? Kwa hivyo ajitahidi mke huyo kuchunga sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na azuie pambo lake wasilione waliokuwa hawafai kuliona. Yeye ameumbiwa pambo lile kwa ajili ya mumewe zaidi, na wala si kwa watu wengine wa nje waliokuwa si katika mahramu zake. Wallahu ta'ala a'lam.